Wafanyakazi wa nchi hii wamekuwa ndio wachangiaji wakubwa wa bajeti ya serikali, kwa sababu wao wanakatwa asilimia 17 ya mishahara yao, imeshuka mpaka sasa asilimia 11. Kwa hiyo unakuta mshahara wake wote, ana mshahara mkubwa, lakini mshahara unaishiwa kwa kukatwa, na baadaye ule mshahara unakuwa hautoshi hata kuishi. Baadaye ndiye anaingia kwenye mawazo mengine ya kufanya rushwa au kufuga kuku au kufuga ng'ombe au kuuza vitumbua. Nataka niwaahidi wafanyakazi, nitawalipa mishahara mizuri, ili mradi tu ninyi, kwa mfanyakazi akiingia ofisini kama ni saa 2, anaingia saa 2 na atoke kwenye muda wake wa kazi, si aingie saa 2 saa 3 atoke, au aingie saa 2 saa 4 atoke, alafu kazi huku zinadorora, mafaili yanajaa, watu wa maisha ya chini wanaendelea kuhangaika kila siku, wanaambiwa njoo kesho, tuko kwenye mchakato, tuko kwenye nini. Wafanyakazi nitapenda walipwe mishahara yao mizuri, marupurupu yao walipwe yote, hela zao za likizo wapewe zote. Na ninaposema wafanyakazi, ni wafanyakazi wote wa Tanzania, wako karibu 500,000 katika nchi hii, kuanzia polisi, walimu, wahasibu, masekretari, mamesenja, wanajeshi, maaskari magereza. Kila mfanyakazi anapokwenda kazini akapate mshahara unaostahili na alipwe mshahara wake kwa wakati unaotakiwa, asihangaike kwamba wakati unapofika wakati wa kulipwa mshahara iwe tena ni nongo. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli. Serikali ya Magufuli ni rafiki wa wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi,